Karibu katika chaneli yetu ya simulizi nzuri na za kusisimua. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe mwanafamilia wa Sanze TV. Utamu wa Penzi sehemu ya 19. Kabla ya kuendelea, niwaombe msubscribe chaneli yangu ya YouTube tafadhali. Ilipoishia, nimehamishwa huku kwa ajili ya kupambana na madawa ya kulevya. Vero aliniambia, ila maneno yake hayakunishawishi hata kidogo. Kwani wewe umejuaje kama mimi nimebeba madawa? Nilimuuliza Vero sababu mpaka muda ule sikujua alijuaje. Nitakuambia kama ukiniahidi kuacha hiyo kazi. Ila ukikataa mimi na wewe tutakuwa maadui na nakuahidi lazima nikufunge. Endelea. Vero alionekana kabisa kupinga kazi ambayo kwa sasa ndiyo inanipatia kiasi kikubwa cha pesa. Nilimkubalia kuwa nitafikiria. Maana sio rahisi kwa mimi kuacha ile kazi bila kujua ni nini kitaweza kunipatia kipato baada ya kuacha kazi ile. Kwa kuwa muda ulikuwa umeenda, nilichukua chumba. Ila Vero aliahidi kuwa na mimi usiku ule mpaka nitakaporudi Arusha. Leo ilikuwa siku ya kukumbusha penzi letu ambalo kwa siku ile tulikutana mjumbani. Ilikuwa kama watoto. Kufika na kufika nilimtupa Vero kitandani na kuanza kumchujua nguo zake. Uoga uliniingia pale ambapo Vero akatoa bastora mbili, moja yangu na ile yake, na kuiweka pembeni. Mbona umesimama, tuendelee basi. Vero alizidi kuniamsha amsha, hapo midadi ikapanda tena. Nilivua nguo zake zote na mimi nikavua zangu. Mpenzi, una mwili mzuri sana. Nilianza kupitisha mkono wangu kwenye maziwa yake na kushuka hadi kwenye kitovu. Vero alikuwa anahema huku anajikunja kunja. Naomba Juma jamani, usinicheleweshe. Vero alikuwa wa moto kutaka mchezo. Na mimi sikuwa na hiana. Nilielekeza mashine ilikuwa imenyoka kama nyoka na kuipiga piga kwenye utamu wa Vero. Usinifanyie hivyo, ingiza basi. Vero alikuwa anautaka kisawa sawa. Nilianza kuingiza taratibu. Vero akaanza kutapatapa kwa utamu. Zoezi la kuingiza na kutoa lilifanya na mimi nijisikie raha. Haikupita muda nilifunga bao la kwanza. Leo nilikuwa nimechoka, hata raundi ya pili sikuweza kurudia. Nikachapa usingizi. Niliwahi kuamka, Vero alikuwa bado kalala. Niliacha namba zangu za simu ili akinitaka anicheki, nikabeba begi la pesa na bastora yangu na kuondoka katika ile hoteli. Nilienda mpaka nilipopaki gari na kusepa. Njiani nilikuwa na furaha sana. Kuna muda namba ngeni ilinipigia. Alikuwa Vero. Juma, nakupa nafasi ya mwisho, umeacha hiyo kazi au unaendelea nayo? Swali la Vero niliona kama linaingilia maisha yangu. Nitaamua mwenyewe, sio kirahisi kama unavyofikiria, hivyo maamuzi ni ya kwangu. Nilimjibu hivyo. Kuna neno aliniambia na kukata simu, japo aliniacha na mawazo. Nitakacho kifanya usinilaumu ila utajuta. Alisema hivyo na kukata simu. Da, alafu nimesahau kuchukua namba za mama. Mi mzembe kweli. Nilijisemea kimoyo moyo baada ya kukumbuka kuwa sikuchukua namba ya dada wala mama. Safari ilikuwa nzuri, nilipotezea maneno ya Vero. Hana cha kunitisha mtoto mdogo yule. Nilifika Arusha saa 12. Sasa wakati napeleka mzigo kwa bosi, alikuja Yasinta. Mpenzi, leo na habari nzuri nataka kukuambia. Sawa, utaniambia. Nilimjibu kwa kifupi na kwenda kwa bosi. Hivi Juma, hii kazi imeanza kukushinda, ni kiasi gani umepewa na yule askari? Askari gani tena? Nilijifanya sijui ili nimlinde Vero, kwa kuwa bado nilikuwa nampenda. Bosi alicheka niliposema na kunionyesha picha ambazo nilipigwa nikiwa na Vero wakati nakula naye. Ina maana ulikuwa unanifuatilia? Nilimuuliza bosi. Picha zilionyesha kabisa tuna furaha wakati tunapata chakula. Amna bosi, huyu ni. Hata sikujitete, alikuja kijana mmoja kwa kasi sana. Bosi, nje kuna mapolisi. Haraka haraka bosi akachukua zile pesa na kukusanya bastora zote za wafanya kazi na kuzipekeka kule kwenye andaki.
Leo nilishuhudia maajabu, iliwasha mashine ya kusaga unga. Wengine wakawa wanabeba unga, wengine wanapakia. Yaani kiwanda cha madawa kikawa mashine ya kusaga unga. Baada ya kuweka mazingira safi, wafanyakazi wato tuligewa unga tukawa tunajipaka hionekane kama tulikuwa tunafanya kazi hiyo. Bosi na Zakia wao ndio walibaki wasafi kama walivyo na kuenda kuwasikiliza au mapolisi. Tulitoka mule ndani. Tulipofika getini mambo yalikuwa tofauti, kulikuwa na mapolisi wengi wakiongozwa na Vero. Hapo sasa Vero alikuwa ndani ya vazi la upolisi lililompa heshima yake. Kuna shida gani jamani? Bosi aliwauliza wale maaskari. Vero ndio alikuwa kiongozi wao, akatoa karatasi na mkumpa bosi ambao ilikuwa ni sachi waranti. Waliruhusiwa kuingia kwanza, wakaenda kwenye lile gari ambalo nililitumia. Fungueni buti. Tulikuwa tunafata kila wanachotuambia. Buti kilifunguliwa, hakukuwa na kitu. Mpaka hapo niliwaza Vero kapajuaje pale. Baada ya kukosa ushahidi waliingika kati ile nyumba kubwa. Lakini hawakuambulia kupata kitu chochote zaidi ya kuona unga na viroba vya unga. Baada ya sachi iliyotumia dakika 30, wale polisi waliondoka. Umejuaje nilipo? Nilimtumia meseji Vero. Gari lako nilieka jips. Ndiyo maana imekuwa rahisi kukujua ulipo. Ila bado nitakuandama leo, bahati yako. Vero alinijibu huku akiniachia msara mrefu kwa bosi. Unaona ulichokifanya? Bosi alianza kunifokea kutokana na kitendo kile, sikuweza kuongea chochote. Malipo ya msaliti kati kazi yangu ni kifo. Bosi aliangiza bastora yake Lameki alienda kuchukulia. Hapo nilikuwa natetemeka. Bosi alinielekezea risasi kichwani. Ila kabla ya kufanya maamuzi yoyote, Yasinta alikuja na kumpigia bosi magoti. Msamehe bosi, sipo tayari kumpoteza Juma, nampenda. Hii ilikuwa mpya kwa kila mtu. Yasinta alikuwa mdada furani mgumu. Japo baadhi ya wafanyakazi walijua kuwa tuna mahusiano, ila isingeweza kufanya Yasinta apige magoti kisa mapenzi. Upande wa bosi bado alikuwa na hasira. Akamsukuma Yasinta pembeni na kuendelea kunionyesha bastora kichwani. Mapigo yangu yalizidi kazi pale bosi alipoikoki ile bastora. Hii ilionyesha kabisa kuwa ana dhamira ya kuniua. Bosi, msamehe jamani, sitaki mtoto wangu azaliwe asimukute baba yake. Yasinta alikuwa analia. Hapo nikapata taarifa mpya kichwani kwangu. Nini Yasinta, una mimba? Nilienda mpaka pale aliposukumwa bosi. Nika kumnyanyua. Ila bosi bado alikuwa yupo na mimi. Siwezi kukuacha kwa gharama yoyote ile. Bosi aliachia lisasi. Nilichokisikia ni hapana ya Zakia tu, ayo mengine sikuyasikia. Itaendelea.